Gari kama mnavyoliona waandishi wa habari kutoka kwa wenzetu UNDP, lakini pia akiwepo balozi wetu wa Japani. Na hii gari imetolewa kwa senta yetu inayoshughulika na mambo ya ugaidi. Lakini kwa msingi niseme tu kwamba kwa sababu hatuna ugaidi, hili gari litatusaidia sana kwenye matukio mbalimbali ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Kwa hiyo wote mnajua kwamba huwa tuna mapungufu ya magari, lakini wenzetu wameona tusaidie gari hili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapambana na uhalifu na kuwakamata wahalifu kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo kimsingi mimi niseme tu kwamba tumeipokea hii gari na tutaitumia kwa malengo tarajiwa, kwa maana kwamba kubaini, kuzuia na kupambana na uhalifu ili Watanzania waendelee kuwa na amani na utulivu. Lakini kubwa zaidi naombe Watanzania pamoja na misaada tunayoipata, pamoja na hii gari tulilopata, watusaidie sana kutupa taarifa tuweze kuwashughulikia hao wahalifu ambao wanataka kufanya Tanzania isiwe kisima cha amani. Lakini kimsingi niseme tu kwamba tunashukuru kwa hili gari na tutalitunza hili gari kuhakikisha kwamba Watanzania wanafaidi kuona kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla. Pungufu bado upo, lakini sio mkubwa. Unajua nchi yetu ni kubwa. Kwa hiyo upungufu bado tunao mdogo, lakini bado kwa sababu budget kila mwaka tunanunuliwa magari. Kwa hiyo hii inasaidia kupunguza mapungufu yaliyopo, lakini kimsingi upungufu wa magari upo, lakini sio mkubwa sana. Kwa sababu mtaona kwamba kila wakati wa budget tunapata allocation ya magari. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Lakini hata ukiwa na magari mengi bila kupata taarifa ni kazi bure. Kikubwa ni taarifa, taarifa ndio kila kitu.